Kasema kuna operation kutokomeza sarafu, na Jumapili nilihubiri hivyo, lakini leo tutaona matokeo baada ya katibu atatuambia na mhasibu baada ya ibada kwisha. Hii hali ya mhasibu kutembea kwenye mahoteli za watu wanatembeza chenji. Asubuhi tukitoka hapa kesho asubuhi ni kutembeza chenji madukani, mahotelini. Jamani, na chenji hapa, maana anabeba mpaka mkoba unataka kukatika. Sasa kwa watu ambao wako hai, wana akili timamu na wanajua wanamtumikia nani, haipaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa kanisa ndio itafute chenji wakati nataka kufanya jambo fulani, sio kanisa inagawa chenji wakati watu wameenda kwa Mungu aliye hai, wanampelekea vichenji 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 vichenji. Haifai. Sisi ni watu wazima, tumeokoka, tunamtumikia Mungu aliyetukuka mno. Bwana asifiwe. Mungu wako kama ni Mungu wa 500, kama ni Mungu wa shilingi 100, mpaka na 100 mimi naonaga zipo 100 kabisa. Alafu mnawafundisha watoto tabia mbaya. Zile 100 nyingi ni za watoto. Tena kuliko mtoto kumpa sarafu, afadhali wewe chukua sarafu, mtoto mpe noti. Thaminishe Mungu wako kwa watoto wako. Haleluya. Watoto wako wajue kwamba Mungu wao ni Mungu mkuu. Mungu wao ni Mungu aliyetukuka sana. Mungu wao ni Mungu aliye juu. Unamfananisha Mungu na mganga wa kienyeji. Kule kwetu wa Barbaiki, wakati wanawake wanaenda kwa mganga wao kule kwa Barbaiki, wanachukua vibuyu vidogo vidogo, tena vile vilivyochongoka, alafu wanaweka mahindi mle. Wakiweka mahindi mle, wanaenda kuimba pale wimbo wa Uda Mesalwa. Siku tatu pale amebeba kakibuyu kadogo, eti ameenda kumwona Mungu wake. Unamfananisha Mungu na hawa? Mungu wetu ni Mungu aliyetukuka sana.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa manoti, sio Mungu wa sifa. Alafu usiwafundishe watoto vibaya, maana kwa namna hiyo hawataweza kujua ukuu wa Mungu. Ukitaka watoto wako wajue ukuu wa Mungu, usiwape silver hata kidogo. Usitaki kuwapa silver, wape noti, hawatasahau mpaka watakapokuwa watu wazima. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawatasahau mpaka watakapokuwa watu wazima, maana mama amemthaminisha Mungu mbele za watoto, amemwinua Mungu mbele ya watoto, baba amemwinua Mungu mbele ya watoto. Ikiwa watoto watafahamu silver, watakuwa watu wazima. Ndio kazi yao ni kuleta silver asubuhi, ni kuzunguka madukani na mahotelini kutafuta vichenji ili wavilete kwa Mungu. Amen. Sasa leo fungua kitabu cha Walawi sura 27 mstari wa 30 mpaka 32. Walawi. Mwingine afungue Hesabu sura ya 14, no, Kumbukumbu sura ya 14 mstari wa 22. Twende haraka kwa sababu ya muda wetu. Ikiwa umepata Walawi twende. Walawi sura ya 27 mstari wa 30.
Nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. 31. Na kama mtu akitaka kukukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10, watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. 33. Hata angalia tosha.
Tosha. Tosha. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu ya wakati huu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Naomba ututawale Baba, tuongoze katika maneno haya. Sema na mioyo yetu, ukatubariki Baba kwa kupitia neno hili katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu anasema tena zaka. Ukisikia neno tena, maana yake kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kuhusu hili. Sasa neno tena pale ni mkazo. Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hivi ni vitu vitakatifu.
Biblia inaelezea zaka ni vitu vitakatifu vilivyowekwa wakfu. Haianzi kuwekwa wakfu leo, zilishakuwa wakfu tangu Biblia ilivyoandikwa kwamba zaka zote, iwe ni ya mahindi, iwe ni ya nyanya, iwe ni ya kuku, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya mbaazi, ni takatifu kwa Bwana. Hivi vitu vitakatifu ndi vya Bwana. Kwa hiyo kila mtu anayevuna, kila mtu anayefuga, kila mtu anayepokea mshahara, kila mtu mwenye biashara, kuna zaka ya Mungu katika yale mambo anayoyapata. Alafu na mimi nikianza kufundishaga nafundishaga wiki kadhaa mambo haya, ili kama unalaaniwa unalaaniwa kwa halali, na kama unabarikiwa unabarikiwa kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zaka zote ni za Mungu. Mwanadamu hapaswi kuchukua chochote kuhusu zaka. Alafu akatia mkazo mstari wa 31, anasema na kama mtu anataka kuikomboa chochote cha zaka, ataongeza sehemu ya tano yake juu yake. Unaona jinsi ilivyokuwa na mkazo. Unatakiwa ulete kondoo. Ukasema hapana, huyu kondoo sitampeleka, nataka awe dume wa kondoo hapa, na ni wa zaka. Anasema unaongeza sehemu ya tano. Kwa maana nyingine utagawanya ile thamani mara tano. Kishajua kama ni 100,000, sehemu ya tano ya 100,000 ni shilingi ngapi? 20. Kwa hiyo unaongeza 20,000 kwenye laki, ndio unapeleka, unaikomboa. Kwa maana yake sio ya kwako. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ni muhimu. Hutaki kuuza ile dume kwa sababu una shughuli naye. Kama ni 1,000,000, unatakiwa umpeleke kwa sababu ni 1,000,000, na unataka kumkomboa, usimpeleke. Naongeza juu yake laki hizi mbili au 20,000 au 200,000, 200,000. Habari ya kuuza vyote tulivyo navyo tukatoe sadaka, lakini sisi tunazungumzia habari ya cheki hapa. Mungu anazungumzia habari ya kukomboa ikiwa hutaki. Sisi tunazungumzia habari ya kudhulumu jumla. Wewe na Mungu ni wapi na wapi? Utafanikiweje katika zaka hizi? Na hizi zaka zimewaletea watu umaskini na magonjwa na kila aina ya hatari. Zaka ndio inayoleta hatari zote katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mtu asiyetoa zaka amelaaniwa kwa laana. Mnakumbuka? Kwanza nizungumze, kuna laana pale usipotoa zaka na kuna baraka pale unapotoa zaka. Kuna umaskini pale usipotoa zaka, kuna utajiri pale unapotoa zaka. Lakini pia hebu tuangalie sababu sita za kutoa zitakazowafanya watu kuwa maskini, kwa sababu muda wetu. Sababu saba inayokufanya wewe usiyetoa zaka kuwa maskini. Sababu saba. Na sababu ya kwanza inayokufanya wewe kuwa maskini, unapokea pesa kama unaweka kwenye mifuko iliyotoboka, unalima lakini mazao yanapeperushwa, unalima wakati mwingine hivi kabisa unakutana na majanga. Soma Hosea sura ya 8 mstari wa 7 uone kwa nini watu wanakuwa maskini wasipotoa zaka. Kwa nini
Wao hupenda upepo, nao watavuna tufani.
wao hupanda upepo?
Kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani. Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke. Hata ikiwa yatoa, wageni watayameza.
Unaiona hiyo?
Namba 8.
Haya, inatosha. Ikiwa yatoa, wageni watayameza. Hawa ni wale ambao hawatoi zaka. Hawa watu wasiotoa zaka, kwa maana zaka ni mbegu. Mungu ameiweka mbegu katikati ya mali Zako, na kwa sababu iko katikati ya mali zako, hii ni mbegu inayozalisha, inakuzalishia mafanikio. Kwa hiyo usipotoa, maana yake umepanda upepo, hamna kitu, ni yale majina hewa, ni vitu hewa, hakuna chochote. Na kwa sababu umepanda vitu hewa, Biblia inasemaje? Ukipanda upepo unavuna nini? Tufani. Tufani ni nini? Tufani, kila mtu anafahamu tufani. Tufani ikija inabomoa manyumba, inahamisha nini, inavunja miti. Ni nguvu isiyo ya kawaida ambayo haizuiliki. Kwa hiyo ukiacha kutoa zaka, unaenda kuvuna tufani. Tufani ni mabaya yote yanayoambiwa juu yako, yanakuja juu yako mabaya kama tufani. Hakuna anayeweza kuondoa tufani ya mafungu ya kumi. Hata ukienda kwa mchungaji akaombea haitoki, ukaenda kwa nani haitoki, ukaenda kwa mwinjilisti haitoki. Popote utakapoona, utakapoenda, tufani haizuiliwi. Tufani kama mnakumbuka, huvunja hata magorofa kule Marekani mliona, ikitokea baharini inasimama na maji, nguzo ya maji mpaka juu, inapiga kijiji, kijiji kinapotezwa kwa sababu ya tufani. Anazungumzia mabaya itakayowapata watu wasiotoa mafungu ya kumi. Maisha yao yatajaa tufani mbalimbali, maisha yao yatajaa tufani kila upande. Sasa mtu wa namna hiyo atabarikiwa? Kama maisha yake yatakuwa tufani, atabarikiweje mtu wa namna hiyo? Anasema mafanikio katika uhalisia wake ni mtu kupanda mbegu. Hakuna atakayefanikiwa bila kupanda mbegu. Kwa hiyo tufani unayoipanda ndio mbegu unayopanda ili itoe upepo unaopanda ni mbegu unayopanda ili itoe tufani. Kwa sababu siku zote kuvuna huambatana na aina za mbegu ulizozipanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutokana na zaka, kutokana na kutokutoa zaka, watu hutenganishwa kabisa na hii kanuni ya kupanda na kuvuna. Hawawezi wavuna mema wakavuna mema. Wanaathiri fedha zao, wanaathiri maisha yao, wanaathiri chochote walicho nacho kwa kupitia kupanda upepo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika uhalisia wa kuvuna, mtu lazima avune aina ya mbegu aliyopanda. Wewe ukapanda mbegu nyingine, ukapanda maharage, ukavuna mahindi. Na siku hizi tena huwezi ukapanda mazao yaliyoko ghalani ukavuna vizuri. Lazima ufuate kanuni ya mbegu iliyothibitishwa, ndipo utavuna vizuri. Lakini kiukweli kanuni iliyothibitisha kwamba zaka ni ya baraka ni ile ambayo imewainua watu wengi. Wengi waliokuwa wakitoa zaka wameinuliwa mahali popote. Lakini kama wewe kwako inakuwa ni kikwazo, hata hivi unavyosikia kwamba kuna zaka inakuwa ni kikwazo, ni kati ya wale wanaopanda upepo. Maisha yako yatajaa upepo na tufani itakuja. Huna kitu chochote cha kujisaidia kwa sababu hukupanda. Na kwa sababu hukupanda jambo jema, mabaya yatakapokuja yatakuwa yamezaliwa. Wakati wa kiangazi ni wakati dunia inachukua mvuke kutoka kwenye ardhi, maziwa, na ule mvuke unapokuwa unaenda kwenye mtungamo wa hewa, unaenda kule, lakini kinachorudi sio mvuke, inarudi mvua. Hivi ndivyo utoaji wetu ulivyo. Ile 100 yako unayotoa kutoka 10, ile shilingi yako 10 unayotoa kutoka 100, ile 1000 unayotoa kutoka katika 10,000 inakuletea mvua ya baraka. Mvua ya baraka itakayosababisha familia yako istarehe. Mvua ya baraka itakayosababisha amani ya Mungu itawale maisha yako. Mvua ya baraka itakayosababisha kila kitu ulicho nacho kionekane kuwa cha baraka badala ya tufani.
Haleluya. Sasa kwa sababu hiyo namba moja, hawa watu wasiotoa zaka hawana cha kuvuna, ndio sababu wanakuwa maskini. Sababu ya pili, hawa watu wanakuwa maskini kwa sababu hawavuti baraka za Mungu. Baraka za Mungu huwa huvutwa. Unapotoa unampa Mungu material ya kutengeneza baraka zako. Sasa asiyetoa zaka hajampa Mungu material ya kutengeneza baraka zake. Hivyo huyo mtu anakuwa maskini kwa sababu havuti baraka za Mungu. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Huyu mtu havuti baraka za Mungu, na kwa sababu havuti baraka za Mungu anabaki kuwa maskini. Na baraka za Mungu siku zote ni za kuvutwa, haiji hivi hivi. Lazima mtu awe na vitega uchumi ambayo anailipia zaka. Ukivuta baraka za Mungu, baraka za Mungu inakuja juu yako. Ile shilingi yako moja, shilingi yako 10, 1000 yako ile, 100,000 yako ile zinayotokana na zaka inakusababishia uvute baraka za Mungu. Haleluya! Punga mkono wako namna hii kama unataka kuvuta baraka za Mungu. Mafungu yako ya 10 huvuta baraka za Mungu, na kwa sababu hutoi, huwezi kuvuta baraka za Mungu. Mi watu na washangaa, hivi kweli sumu ikiwekwa hapa ukajua kwamba ni sumu, unaenda kunywa? Utaenda kunywa sumu kama unaijua? Hivi mbona zaka ni sumu? Kwa nini unakula zaka wakati ni sumu? Inakupeleka kwenye hasara yote yote. Alafu unashangaa mtu akisimama hapa anaweza akafundisha andiko hili na akawaelewesha watu, lakini kwake haiingiani. Hivi kuna nini? Umewahi kufikiri? Umewahi kufikiri? Kati ya watu ambao wanajua kufundisha ndio wale ambao hawatoi zaka mara nyingi. Wanawafundisha wengine, wao wenyewe hawagusi. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wametufikisha hapa tulipo. Wametufundisha kuanzia chekechea mpaka tulikofika. Hivi kama utakuta mwalimu halipi zaka, wewe utaamini kwamba zaka ni halali? Kama aliweza kuondoa ujinga wote ndani ya mtu, alafu ukakuta hatoi zaka, utafikiri kwamba zaka ni halali? Tena utafikiri kwa haraka kwamba hivi mbona mwalimu hatoi hii kitu, mwalimu haioni hii kitu sio halali. Kwa sababu ndio wanaoondoa ujinga katika maisha ya watu, si ndio jamani? Hivi ukakuta mchungaji wako anafundisha zaka, alafu kaenda kukagua yeye hafanyi, una sababu ya kutoa zaka? Hata kama unataka utafikiria kwamba mbona mchungaji hatoi hii kitu, ni kweli? Kwa sababu zaka sio washirika peke yao, mpaka na mchungaji anatakiwa atoe zaka, hata askofu anatakiwa atoe. Je, ikiwa utakuta askofu atoe zaka, lakini wachungaji wanahubiri toeni zaka, watu wataamini? Vitu hivi ni vitu vya kuelewa kwamba ili nisiingie kwenye dimbwi la matatizo, kwenye shida zinazokuja duniani, nitoe zaka kwa sababu ni dawa kwa kila kitu unachokifanya duniani. Jambo la tatu, kwa nini watu wasiotoa zaka huwa wanakuwa maskini? Wanakuwa maskini kwa sababu wamevuta laana iandame maisha yao. Wamevuta laana, huvutwa. Laana haiji hivi hivi, inavutwa na mtu. Kuna sumaku ambazo zinavuta laana. Kwa asili waile wakitaka kuoa, kwa asili, achana na kanisani, kanisani wote si Yesu ametutakasa, huwa wanaangalia ile nyumba ina mifupa, wamewahi kuua watu, ikagundulika imeua watu, wagusi binti wa kweli. Binti akichumbiwa, wazee wa pale wanaenda kutafuta, hivi hao watu wamewahi kuwaua watu, wamewahi kuua. Binti anaambiwa hapana, usiende huko, kuna mifupa. Kwa sababu ile laana inavuta.
Watu kuwaunganisha kwenye laana za ukoo zao. Wakati mwingine laana hizi za mafungu ya kumi inavuta laana zingine. Sasa ngoja leo nikufundishe tuelewe. Soma Malaki sura ile ya 3 uone jinsi ambavyo watu hawa huvuta laana badala ya baraka. Malaki sura ya 3 anza mstari wa 10.
Nasoma. Inasema, leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni.
na kumwagieni baraka.
Wengine wamesababisha dhamiri zao kufa kabisa, kufa kabisa. Anapambana na utoaji wa zaka ndani ya moyo wake, mwisho anaamua kuzimisha dhamira yake kwamba hata hilo kitu sitaki kabisa isiwepo. Laana inaongea ndani, uharibifu unaongea ndani, anajaribu kuifanya roho yake ife ganzi, lakini wamekaa kwenye dimbwi la laana maisha yao yote yote. Kanuni mojawapo ya kanisa la TAG ni mtu asiyetoa zaka sio mwanachama wa kanisa. Unahesabiwa kama mpagani. Hiyo ndio katiba inavyosema. Hutoi zaka sio mwanachama wa kanisa. Kunapotokea jambo fulani, unaweza kusema kwamba hapana, huyu sio mwanachama, alikuwa anakuja tu, kwa sababu hakuna taarifa yako yoyote ya zaka. Na wamefanya hivyo kwa sababu Mungu anasema hawa watu ni watu waliolaaniwa, na mtu aliyelaaniwa hawezi kuwa mshirika wa TAG. Bwana asifiwe. Sio mshirika wa kanisa la Kristo, mtu aliyelaaniwa. Biblia inasema watu hao wanakuwa maskini kwa sababu hawavuti baraka za Mungu. Lakini jambo la nne, kwa nini wasiotoa zaka ni maskini? Ni maskini kwa sababu waharibifu hula mali zao. Wanajitahidi, lakini waharibifu hula mali zao, kama neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi, nasema hivi, anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Unakuwa maskini kwa sababu waharibifu hula mali yako. Unalima, mazao yanaanza kupukutisha matunda kabla hayajakomaa. Unalima, wenzako wanavuna, wewe unakosea tu tarehe kidogo, unashangaa jirani zako wanavuna, wewe ya kwako haitoi matunda kwa sababu umekosea tu tarehe, kwa sababu ya laana ambayo inakuandama. Napokea mshahara, kabla mshahara hujaenda kwenye kazi, imekuja magonjwa, imekuja hiki, imekuja kile. Nini? Kwa sababu waharibifu wanaharibu mali zako, na kwa sababu waharibifu wanaharibu mali zako, unakuwa maskini. Kabla hujafika kwenye mafanikio, mali zako zote zimechukuliwa. Hebu waza, ni maji kiasi gani yanahitajika kujaza pipa yenye matobo? Unaweza ukawa na ziwa kabisa hapo karibu, lakini ukaambiwa jaza ile pipa lenye matobo, itajaa. Hata kama ukichota namna itajaa? Haiwezi jaa kwa sababu ina matobo. Wewe unaongeza, yanarudi ziwani, unaongeza, yanarudi ziwani. Ndivyo walivyo watu ambao hawalipi zaka yao kamili. Wana mifuko iliyotoboka. Hata ungeshona kwa cherehani ya almasi au ya dhahabu, hizo mifuko haziwezi kushoneka. Pesa zote unazipata unaweka kwenye mifuko iliyotoboka, ina matumizi isiyo sahihi. Kila wakati aharibuye anaharibu vitu vyako kwa sababu ulipi zaka. Wewe hufanikiwi. Unaweza kuwa na kazi kubwa, matokeo kidogo. Unaweza ukawa na jitihada kubwa, hakuna matokeo yanayoonekana katika maisha yako. Na wakati mwingine unaweza ukawa umesoma, una degree, una PhD, mtu wa diploma mwenye kumwamini Mungu akafanya mambo makubwa, wote mnafanya kazi na mshahara wako ni mkubwa, hakuna kinachoonekana. Kwa nini? Kwa sababu wale waharibifu wanakula mali zako. Bwana asifiwe. Na Anakula kwa namna nyingi mali za watu, anaharibu kwa namna nyingi. Kila unachofanya uharibifu ameshategeshwa. Ukitaka kufanikiwa kabla haijafika mikononi imeshaisha. Namba 5, kwa nini wasiolipa mafungu ya 10, wasiotoa wanabaki maskini? Ni kwa sababu waharibifu hutapanya mali zao. Na katika kutapanya, mmoja ni usimamizi mbovu wa mali. Akili yako haifikii mahali pa kusimamia mali zako kwa uaminifu. Lakini upuuziaji, magonjwa, kutojali, moto, ajali, vurugu, wizi, vita. Vita yaweza ya kuwa ya wewe na mke wako. Biashara yenu ilikuwa inaenda vizuri, inaenda vizuri, mnaanza kupishana. Kishaanza kupishana, shangaa kila kitu kinashindikana. Unajikuta umerudi nyuma kwa sababu mharibifu anatapanya mali zenu, anavuruga kauli zenu. Lakini pia sio hivyo tu. Namba 6, kwa nini wasiolipa zaka ni maskini? Hawapati kitu chochote. Hupoteza matunda yao kabla hayajakomaa na hawajapata nafasi ya kuvuna. Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Matunda yanakuwa mapooza shambani, yanaharibika shambani, yanaanguka na kupukutika kabla ya wakati ya kuvuna. Elewa, zaka yako inakuunganisha na baraka za Mungu. Kama vile kutotoa zaka inakuunganisha na laana zote. Sasa tuende moja kwa moja kwenye Malaki hii sura ya 3 nifafanue eneo hili. Anasema hivi. Anasema mmelaaniwa kwa laana. Kwa nini kulaaniwa kwa laana? Laana zilikuwepo kabla. Sio inaanza hapa. Kwa mfano, kuna laana ya wale watu wanaoharibu Torati, na kuna laana ya wale wanaomwibia Mungu. Kuna laana ya mtu azinie na mtu wa karibu. Kuna laana ya wale ambao hawamshukuru Mungu. Hizi laana zote zinachukuliwa kutoka mahali iliko, inaletwa juu yako. Ndio maana kulaaniwa kwa laana, kwamba zilikuwepo kwa ajili ya jambo fulani, sasa inaletwa kwako kwa sababu hutoi zaka. Sasa kama ni hivyo, naomba tuangalie maana 12 za laana. Maana 12 za laana. Maana 12 za laana. Kwa nini tunasema huyu mtu amelaaniwa? Unaweza ukajipima. Ni mfadhaiko wa akili wa wakati wote. Mtu aliyelaaniwa ana mfadhaiko wa akili wakati wote. Hutamkuta na amani, hutamkuta na furaha, hutamkuta akicheka, hutamkuta akikaa, anajitenga, ana mfadhaiko wa akili. Huyo mtu ni mtu aliyelaaniwa. Anatakiwa aondolewe hiyo laana ya mfadhaiko wa akili. Akili ndio inayofanya kila kitu. Akili ikipigwa na laana huwezi kufanya chochote. Ndio sababu shetani akitaka kusukumizia laana anaipiga akili. Watu wanaongea maendeleo, unaondoka pale kwa sababu akili yako ikamati na mfadhaiko. Watu wanaondoka wanazungumzia mambo ya watoto kusoma, umewatelekeza watoto wala ufikiri, unaondoka pale ili hata usiguswe na kile. Watu wanazungumzia mambo ya biashara, unahama pale kwa sababu akili yako ina mfadhaiko. Hiyo ni namba moja laana. Mtu wa namna hiyo mwenye mfadhaiko wa akili, sio wa moyo, wa akili, hawezi kutenda jambo jema kwa sababu amelaaniwa. Kwa hiyo masaa yote akili yake iko kwenye mweweseko, haiwezi kukamata kitu kizuri. Namba 2, mtu aliyelaaniwa yuko nyuma kwa kila jambo wakati wote, kwa kila jambo wakati wote. Huyo mtu Kwa kilimo yuko nyuma, kwa kuomba yuko nyuma, kwa utoaji yuko nyuma, kwa kusifu yuko nyuma, yupo tu, yuko chini ya laana. Anahitaji afunguliwe kutoka katika hiyo laana. Huwezi ukawa nyuma kwa kila kitu wakati Mungu aliyekuumba ni yule aliyewabariki watu. Kuna kitu kimekukamata, kimekufanya uwe nyuma. Lazima utambue kama ni kutubu, utubu na kugeuka, ndipo Mungu atakutoa na kuondoa katika hiyo hali ya kuwa nyuma kwa kila kitu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, aina ya laana. Mtu aliyelaaniwa ni yule mtu ambaye aina fulani ya uovu hukaa juu yake muda wote. Uovu masaa yote anakumbwa na mambo maovu, masaa yote na mambo, ni aina fulani inamwandama. Na ukianza kuchunguza utaona ile kitu ilishatengenezwa katika maisha yake ya zamani au huko upaganini, na kwa sababu yeye hajasimama mguu sawa, inamwandama mpaka kanisani, anakuwa nyuma, alafu ule uovu unamwandama wa aina hiyo. Hiyo ni aina ya tatu ya mtu ambaye yuko chini ya laana. Na ukianza kuchunguza unaikuta kwenye familia yao kule inawaandamana tu mpaka kanisani inamwandama, kwa sababu ya kusimama mguu sawa. Kuwa ndani ya kanisa hakuondoi matatizo kama hujaokoka sawa sawa. Bwana asifiwe. Kuwa ndani ya kanisa hakuondoi uovu wa kale kama hujaokoka. Umeingia tu kama mwanachama wa kanisa, haiondoi. Uovu huondolewa na mtu kuwa kiumbe kipya, aliyezaliwa kwa namna ya Mungu, aliyeoshwa kwa damu ya Yesu, ndipo uovu huondoka, si ndio jamani? Sasa huyu asiyelipa mafungu ya 10 amezaliwa mara ya pili. Na kwa sababu kuzaliwa ni kubadilishwa. Mtu anaacha mambo ya kale, anafanya mambo ya Yesu, na akianza kufanya mambo ya Yesu ndipo zile uovu zote za huko nyuma zinaondolewa, kwa sababu amekuwa kiumbe kipya. Hiyo ni aina ya tatu ya mtu anayebeba laana. Aina ya nne ya mtu anayebeba laana, anakumbwa na mabaya yasiyo ya kawaida inayowashangaza watu wakati wote. Yaani ikitokea jambo baya ni kwake, ikitokea hiki ni yeye, ikitokea kelele fulani jina lake lipo, ikitokea sijui umbea fulani yeye yupo, ikitokea magonjwa yote mengine mabaya sana yeye yupo. Yuko chini ya laana, anahitaji ukombozi. Hata kama umeokoka bado hujaokoka sawa sawa. Bwana asifiwe. Anakumbwa na aina ya mabaya, mabaya fulani, mabaya yamemwandama, yuko chini ya laana, anahitaji ukombozi. Namba tano, mtu ambaye yuko chini ya laana huandamwa na hali ya kushindwa wakati wote. Hali ya kushindwa, huyu mtu anaandamwa na hali ya kushindwa wakati wote. Kuna siku atasema mimi hapa nimefaulu na akafurahi. Watu wanafurahi kwa jambo fulani, yeye ameshindwa. Anajaribu ile anashindwa, anajaribu biashara anashindwa, anajaribu kusoma anashindwa, anajaribu sijui kuimba anashindwa, anajaribu kuokoka anashindwa, anarudi nyuma. Huyu mtu yuko chini ya laana, ndio sababu kushindwa katika kila hali. Aina ya sita ya laana ni mtu aliyekataliwa na kutengwa. Huyu mtu hutengwa na watu. Anafika kwenye kikundi cha watu, unashangaa ametengwa tu hapo. Akiongea, hata kama anaongea kitu kizuri, hakuna anayemsikiliza, watu inapita juu, ametengwa. Anaandamwa na roho ya laana huyu mtu. Aina ya saba ya laana, huyo mtu hachaguliwi kwa kitu chochote, hachaguliwi. Hata kama akijitokeza ataongea, atasema maneno mazuri, anakosa kibali, hana kibali, hachaguliwi, yuko chini ya laana. Hata kama angefanya nini, watu hawamwamini. Kuna laana ambayo inakula ndani kwa ndani. Namba 8 ya aina ya laana ambazo huandama watu ni mtu asiyeweza kupangilia maisha yake. Mungu ametuumba, tunaenda kwa utaratibu, tunapangilia maisha, lakini mtu aliyelaaniwa hata siku moja hawezi kupangilia maisha yake, hawezi.
Hawezi kupangilia maisha ya watoto wake, hawezi kupangilia maisha ya kwake, amekaa hivyo hivyo, yupo yupo tu. Huyo mtu yuko chini ya laana. Akili imefungwa. Kwa nini apangilii? Kwa sababu akili yake imefungwa, yuko chini ya laana. Lakini jambo la tisa, huyo mtu bwana, huyo mtu aliyelaaniwa na hali mbaya, huyu mtu anahitaji kweli akombolewe kutoka katika hali aliyonayo. Huyu mtu hata kama yuko ofisi ananyimwa taarifa muhimu. Yeye taarifa muhimu huwa hapewi. Alafu sio watu wanakusudia. Hivi mimi sielewi hata kanisani kama mambo haya yenyewe mnaonaga. Mtu fulani anapatwa na jambo na inafanana na yule mtu mwingine. Unashangaa ukizwambia jamani kuna hili limetokea. Tunaomba tufanye, watu wanasuasua mpaka mashemasi wanahangaika huko, kanisani inatangazwa, alafu yule mtu asaidiki. Unashangaa mwingine limempata tu ghafla, hapa hatujatoka, tatizo lake limetatuliwa. Haya mambo yenyewe mnayaonaga. Sisi tunaona mpaka kwa wachungaji. Tukiwa kwenye vikao vyetu vya wachungaji, natokea mtu mwenzetu anafikwa na jambo gumu. Unashangaa kwa mwingine natoka hapo hapo, kwa mwingine mpaka vikao vitano, visita, baadaye mnapeleka kile kidogo kilichotoka kwa watu fulani. Wengine wote kila mtu anasema nilisahau. Kila mtu anasema, watu wanakosa mzigo wa kumbeba kwa sababu yuko chini ya laana. Watu wanakosa mzigo. Hata kanisani hivyo. Wewe kama ni mtu uliyelaaniwa na hutaki kutengeneza, wakati mwingine utamlaumu mchungaji bure, utawalaumu mashemasi bure, utawalaumu wazee wa kanisa bure. Jambo lenyewe linakosa msukumo ndani ya mioyo ya watu. Si tumesema mambo yetu tunafanya kwa kupitia msukumo wa ndani. Tena wanaondoka hapo wanasahau. Mpaka na mchungaji anasahau kwa sababu tu kuna laana haitaki kuachilia baraka kwako. Imezuia baraka ambazo zinakuja kwako. Na kwa sababu imezuia baraka zinazokuja kwako, unataka usaidike lakini usaidiki. Badala yake unaingia kwenye kulaumu wakati wewe mwenyewe msababishaji. Jambo la 10, huyo mtu saa zote ana ufumbuzi mbaya. Ana ufumbuzi gani? Juu ya matatizo yake ana ufumbuzi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona mtu anaharibu kitu, alafu yeye ni wa kwanza kukimbilia mahakamani? Na wakati amekimbilia mahakamani, nimeona fulani amenipiga, amenifanya nini, na kweli wamegombana. Unashangaa mahakamani anashindwa. Kwa anashindwa? Kumbe yeye mwenyewe alikuwa mchokoza, akachokoza. Mashahidi wanakuja wanasema ni kweli tulikuwepo, huyu ndiye aliyeanzisha, alianzisha hivi, na hata huyu hakumgusa. Lakini baadaye anaambiwa kwa sababu mfungulie kesi ya madai. Hivi sasa ni ufumbuzi mzuri, ulienda kushtaki mwenyewe, umemsumbua mtu miaka miwili, alafu unafunguliwa kesi umlipe milioni 20. Ni ufumbuzi mzuri? Ndivyo walivyo watu waliolaaniwa. Masaa yote wanakumbwa na ufumbuzi mbaya. Hawawezi kupata ufumbuzi mzuri katika maisha. Ufumbuzi wao ni mbaya. 11, mtu aliyelaaniwa, laana jinsi inavyomwandama, hukumbwa na watu wabaya wakati wote, hukumbana na watu wabaya wakati wote. Kwa hiyo mtu aliyelaaniwa hukumbana na watu wabaya maisha yake yote. Hawezi kufurahia kwamba amekutana na rafiki wakafurahi, wakianza kufanya biashara pamoja, wanamrusha. Wakikaa pamoja na nini na nini, unashangaa mke amechukuliwa na mtu mwingine ambaye ni rafiki yake. Amekaa hivi, imekuja na hiki, anakumbana na watu wabaya. Huyo mtu ambaye amelaaniwa. Aina ya mwisho, mtu aliyelaaniwa mwisho wake huwa ni kushindwa. Haijalishi ameanza vizuri kwa kiwango gani, mwisho wake ni kushindwa. Hatafanikiwa hata siku moja, mwisho wake ni kushindwa. Na kwa sababu mwisho wake ni kushindwa, ukisoma katika Zaburi utaona anasema hata kuangamia. Sababu ni somo ndefu, ngoja nifupishe kwa namna hii. Siku nyingine tutafanya, Jumapili ijayo tutaendelea nayo.
Hawa watu wanakumbwa na aina nne kuu za laana. Tuone hizo aina kwa nini. Najaribu kufafanua Malaki sura ya 3, umelaaniwa kwa laana. Kwa hiyo huyu mtu hukumbwa na aina nne kuu za laana ambayo ndani yake kuna laana nyingi. Laana ya kwanza ambayo hukumba huyu mtu ni laana ya wezi wa fungu la kumi. Hiyo ni laana inayotegemea imani. Aina ya kwanza ya laana ambayo inamkumba, laana ya mafungu ya kumi. Hii ni laana mahususi kwa ajili ya wasiotoa fungu la kumi inayowakabili, inaitwa laana ya wezi wa fungu la kumi. Soma Zekaria sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Uone hiyo laana. Hii ni mahususi kwa ajili ya mwizi. Soma Zekaria 5 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Inasema, ndipo akaniambia, hii ndio laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili.
Asante.
Mstari wa 4. Nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi, na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake.
Sasa hii unaionaje? Anasema ndipo akaniambia, hii ni laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi. Hii laana imetolewa iende juu ya uso wa nchi, inamtafuta mwizi na inamtafuta yeye aapaye kwa uongo, inawatafuta hao watu wawili. Hii laana. Sasa wakati huyu mtu anapoiba mafungu ya kumi, hii laana ndio inakuja kwake, inaitwa laana mahususi kwa ajili ya wezi. Nakuja laana mahususi kwa ajili ya mwizi. Kwa hiyo hii laana anasema itakaa katikati ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Piga picha ya nyumbani kwako ulipoijenga. Kama ni mwizi wa mafungu ya kumi, katikati ya nyumba yako imekaa laana. Na ikikaa katikati, hiyo ni silaha kubwa, inapiga pande zote. Imekaa pale katikati. Na katika kukaa katikati, anasema itaiteketeza hiyo nyumba pamoja na boriti yake. Anasema na mawe yake. Boriti ikilia na mawe yanajibu ukutani, tofali zinajibu. Zimetumwa kwa ajili ya nyumba ya mwizi. Yule anaiba zaka, hiyo laana ni ya kwako. Imekaa katikati ya nyumba yako. Inakula mali, inakula mifugo. Kuku ukijaribu hakuna, unajaribu kile hakuna, maana inakaa hapa katikati. Maana yake hiyo center point iko hapo katikati, kuna pa kwenda kwa sababu ya laana ambayo imekabili. Anasema hiyo nyumba itateketea na boriti zake na mawe yake. Anasema nitaituma itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwizi na nyumba yake yeye apaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Haitoki, iko hapo. Wewe utakuwa unafanya kazi ngumu, unatafuta namna msaada, alafu mimi nashangaa hivi unagombana na Mungu kwa ajili ya shilingi 100 katika elfu. Unagombana na Mungu, hii akili iko sawa sawa? Na unagombana na Mungu kwa ajili ya 1000 inayopatikana kutoka 10,000. Unagombana na Mungu kwa ajili ya 100,000, kwa ajili ya 10,000 inayotokana na 100,000. Hivi huu mzimo? Wewe mwenzako mwambie huu mzimo. Alafu unachukua laana zote hizi zije nyumbani kwako kwa sababu Sio mchango. Michango watu labda hupangiwa kutokana na ukubwa wa kitu. Zaka ni kile ambacho wewe umekipata na Mungu anaiheshimu hata kama ukileta 100. Sasa kwenye sadaka tunasema 100 huko. Kwenye zaka umepata shilingi 1000. Zaka ya 1000 ni ngapi? Si 100. Hivi kweli 100 tu inakupeleka jehanamu, inakuletea laana hizi zote. Watoto wako wakose elimu shuleni, akili zipigwe kama za kwako zilivyopigwa, kwamba wewe ni mtu mwenye ufumbuzi mbaya. Hii tu ufikiri. Unapozungumzia swala la laana, inakula mpaka na vizazi, sio wewe peke yako, mpaka na watoto. Wanasema watoto wana akili, wakisoma yani endelea, akifika form 4 amechanganya mafaili, hataki tena shule. Hataki kwa sababu laana inakula. Unavuna kile ulichokipanda. Bwana asifiwe. Hiyo ni laana ya mwizi tumeongelea. Ni laana ya pili. Laana ya tatu ni ya wale wanaothubutu kumwibia Mungu. Ni vibaya sana kuiba. Hata binadamu kumwibia ni vibaya, lakini ni vibaya sana kumwibia Mungu anayeona. Huyu Mungu anayeona anajua yote, ana uwezo wote, ana nguvu zote, yuko kila mahali. Ni vibaya sana kumwibia kwa sababu laana hazikuachi. Usifanye Mungu kipofu kwamba vile unavyofanya haoni. Na Mungu siku zote anajibu kwa matokeo. Mungu haji sana, anajibu kwa matokeo. Ukimwibia kama vile hakuoni, lakini utaona matokeo. Jinsi ulivyokuwa chini ya laana mpaka na watoto na wakati utaona, lakini kama vile haoni mwanzo unavyofanya. Bwana asifiwe. Sasa andika kitabu hiki, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 14. Andika aina za laana utazikuta hapo. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa vijijini, utalaaniwa kapu lako la kupandia unga, utalaaniwa uzao wa tumbo lako, mazao ya nchi yako yatalaaniwa, mifugo yako na maongezeko yatalaaniwa, kondoo zako watalaaniwa. Utalaaniwa mjini au utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Mungu ataleta laana juu yako. Yehova atakutumia hali ya kukemewa. Yehova atakuletea mashaka. Wewe ni wa kushindwa tu katika yote utakayotia mkono wako. Hatimaye utaangamizwa, utapotea kwa upesi. Naona hizi ni aina za laana ambazo zimeandikwa, zinakuja juu yako. Hizi ni za Torati. Kwa hiyo aina ya pili ya tatu ya laana ni laana za Torati, wale wanaohalifu Torati. Sasa laana zake ndio hizi zinakuja juu yako. Sasa ngoja twende tukaombe. Ukiwa mwizi wa fungu la kumi, baba, hali yako ni mbaya. Mambo haya sio marahisi, mambo haya ni mazito. Kwa hiyo mimi nikushauri, anza kutengeneza maisha yako, nyooka kwenye mstari wa Mungu, huwezi pambana na Mungu. Kwa uweza wako, roho yangu, roho yangu na jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Wakati huu tukiwa mbele za Bwana Mungu wetu yuko hapa, tuko mbele za Mungu awezaye. Usiogope, atakutana na haja ya moyo wako. Watumishi wa Mungu, Tunaenda kuomba kwa ajili ya watu hawa, tutaweka mikono yetu juu yao. Bwana awaponye, Bwana awakutanishe na mahitaji yao. Damu ya Yesu iwafunike. Mwaminini Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nawasogeza watoto wako mikononi mwako. Wewe ni Mwokozi wetu na mfalme wetu. Neema yako yatosha kwa ajili ya watoto wako. Neema yako yatosha kwa ajili ya mahitaji yao. Neema yako yatosha kwa ajili ya uponyaji. Naita moto kutoka mbinguni, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa uponyaji, roho wa uzima akatembea kwa jina la Yesu. Ninakemea kila nguvu za giza, nakemea kila roho ya mashambulizi katika maisha ya watu hawa, aina zote za magonjwa na isambaratisha kwa jina la Yesu, na haribu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila mikakati ya mashetani, kila nguvu za giza, ondoka kwa jina la Yesu. Kazi zote za adui ninaiharibu kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na kufunguliwa,